Wakwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Kuna wakati aliniambia, nilikuwa nikienda
He mũthenya ũmwe anjĩrire, he rĩmwe ndathire ngĩigua thauti
nikasikia sauti ikiniambia siutoke, ndutige guthie, usiende hapo.
ĩkĩnjĩra ndũge cianjie kwenda ndũgathiĩ hau.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Na mimi nikashukuru Mungu because at that moment nilikuwa nimeomba Mungu, si Mungu umzuie, sitaki kutumia maneno yangu, si Mungu wewe umzuie.
Na ngĩkenera Ngai nĩ amu hĩndĩ ĩyo ndahoete Ngai, Ngai ndũmũrigĩrĩrie, ndirenda kũhũthĩra ciugo ciakwa, We Ngai ndũmũrigĩrĩrie.
And that is what exactly happened in a seconds.
Noguo nĩguo gwekĩkire thĩinĩ wa sekondi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩa ũgoci.
Unaona wale watu ambao mko na wasiwasi sana,
Andũ arĩa mena guoya mũno,
omba Roho Mtakatifu akuguide.
hoya Roho Mũtheru agũtongorie.
Pray for guidance of the Holy Spirit.
Hoya ũtongorio nĩ Roho Mũtheru,
Hiyo itaisha tu.
ĩyo nĩ ĩgũthira.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Hiyo unasikianga uoga, sijui nitaacha nyumbani, nitaacha nani, sijui tutaenda aje.
Guoya ũcio ũkoragwo naguo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Ambia Mungu, naomba kuongozwa nawe, unishike mkono Bwana, tupelekane pamoja.
Ĩra Ngai ndĩrenda gũtongorio nĩwe, ũnyite guoko Ngai, tũtwarane nawe.
Jina la Bwana lipewe sifa. The second thing
Haleluya. Ũndũ wa kerĩ
is to pray for wisdom.
nĩ kũhoya ũũgĩ.
Pray for wisdom.
Hoya ũũgĩ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
This is First Kings 3 verses 5 to 13.
Nĩ Athamaki wa Mbere 3 kuma hau 5 nginya 13.
Biblia inasema nini? In First Kings 3 verses 5. Give us verse by verse mpaka ufike 13. And verse 1 inasema nini? Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Kama umefika hapo tupe verse 6.
Wafalme wa Kwanza 3